Kinga ya asili kwa vifaranga. Faida za mchwa kwa vifaranga wa kienyeji. Mchwa ni chakula cha asili chenye virutubisho vingi sana kwa vifaranga, na hapa nakupa faida zake kuu.
Karibu kwenye Kuku Kienyeji Hustle. Hapa tunaanza na kuku mmoja na tunatengeneza kesho yenye mafanikio. Usisahau kusubscribe. Leo na kufundisha faida ya mchwa kwa ajili ya vifaranga wa kuku wa kienyeji na jinsi ya kuwapata hao mchwa. Jinsi ya kufuga na kuvutia mchwa. Hatua nzuri kwa mfugaji wa kuku wa kienyeji ambaye anataka lishe ya asili, nafuu na yenye virutubisho bora kwa vifaranga au kuku wake wote. Sasa nitakuonyesha njia rahisi na ya haraka jinsi ya kufuga na kuvuta mchwa kwa urahisi kwa ajili ya kuku. 1. Kuvuta mchwa kutoka porini, njia ya haraka. Unachohitaji: chungu tupu, kibuyu, sufuria, chombo cha plastic, mabaki ya chakula kama ugali, samaki, dagaa au damu ya mnyama, nyasi au majani makavu. Hatua 1. Weka chakula cha kuvutia mchwa ndani ya chungu. B. Funika na nyasi au jani kubwa ili kuweka giza. 3. Weka chini ya kivuli, mtoni, shambani au sehemu yenye mchwa. 4. Subiri siku moja mpaka mbili, ukirudi utakuta mchwa wamejaa. 4. Chukua mchwa na wape vifaranga polepole. Kufuga mchwa nyumbani, njia ya kudumu. Mahitaji: ndoo au debe, mabua au majani makavu, mabaki ya chakula, ugali, dagaa, pumba, damu ya wanyama, udongo kidogo. Hatua 1. Tengeneza banda la mchwa. Tumia ndoo au debe kubwa, weka udongo kiasi chini. B. Weka majani makavu, dagaa au damu, kisha fukia kidogo. 3. Weka mahali penye kivuli, nje au ndani ya banda. 4. Leta mchwa wa kwanza kwa kuvuta kutoka porini, kisha waweke humo. 5. Wataanza kujizalisha polepole. Kila baada ya siku chache unaweza kuvuna kwa kutumia kijiko au chungu. Mambo ya kuzingatia: usiwamwage kwa vifaranga moja kwa moja. Mchwa wengine hukamata vifaranga. Wapige kwa maji ya uvuguvugu kidogo au waangae kwa joto la chini kabla ya kuwapa, hasa kwa vifaranga wadogo. Hifadhi mahali pakavu ili wasizaliane na mchwa wa kijeshi wakali. Epuka sumu yoyote karibu na eneo la mchwa.
Faida za kufuga mchwa. Chakula cha uhakika cha asili. Unapunguza gharama ya chakula cha kuku. Kuku huongeza uzito haraka bila madawa. Kinga ya asili kwa vifaranga. Faida za mchwa kwa vifaranga wa kienyeji. Mchwa ni chakula cha asili chenye virutubisho vingi sana kwa vifaranga, na hapa nakupa faida zake kuu. 1. Chanzo bora cha protini. Mchwa wana protini nyingi sana zinazosaidia vifaranga kukua haraka, kuimarisha misuli na mwili, kuongeza kinga ya mwili. 2. Huongeza hamu ya kula. Vifaranga wanapokula mchwa huongeza hamu ya kula vyakula vingine. Hii ni muhimu sana hasa kama vifaranga wana udhaifu au wameanza kuacha kula. 3. Huongeza joto la mwili, energy. Mchwa wana mafuta fats ya asili ambayo huwapa vifaranga nguvu na joto, hasa wakati wa baridi au usiku. 4. Rahisi kumeng'enywa. Mchwa ni laini na rahisi sana kumeng'enywa na vifaranga wachanga, tofauti na vyakula vigumu kama nafaka nzima. 5. Huchochea tabia ya kutafuta chakula. Kuwapa mchwa huwafanya vifaranga wajifunze haraka kutafuta chakula ardhini, tabia ya asili ya kuku wa kienyeji.
Tahadhari kidogo. Usiwape mchwa wa sumu. Epuka kuchukua mchwa karibu na mashamba yenye dawa. Toa mchwa walioko kwenye nyasi safi au magogo yaliyooza.
Usiwape kupita kiasi, mchwa wapewe kama nyongeza, si chakula kikuu. Njia ya kuwapa. Kama kuku wako wapo ndani ya banda hawatoki. Weka mchwa kwenye kisahani au changanya kidogo na pumba laini au ugali. Wape asubuhi na jioni kwa kiasi. Kama kuku wako wanatembea nje, fanya hivi. Wasaidie kuwapata mchwa mahali walipo, wao watakufata. Wasaidie kuchakua ili kuku wawaone mchwa kwa wepesi. Kwa ujumla, mchwa ni lishe asilia bora sana kwa kuku wa kienyeji, hasa vifaranga wachanga wanaohitaji ukuaji mzuri na wa haraka.
Usisahau kusubscribe chaneli hii ili kujifunza zaidi.